Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ashrafil anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu, katika makamu haya tunaye mzee wetu, shekhe wetu, mwanawazuoni wetu, ambapo tunastahili kustafidi kutoka kwake. Mimi ninaeleza tu furaha yangu kwamba leo nimefika hapa kwa ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu Sheikh Ramadhani. Furaha yangu kubwa ni hiyo, na kubwa wazee kuanzia mudiri Sheikh Umar, Sheikh Zahoro, mmefanya kazi
Mashaallah.
Kijana mliyemlea mpaka leo yuko katika harakati za kulitumikia taifa upande wa kisekula, lakini pia yuko katika upande wa kutumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa juhudi kubwa. Hii wallahi ni jihadi kubwa sana anaopigana bwana huyu, na ni mtu ambaye ana suluki nzuri na muashara mzuri na watu. Nikisema kwamba ni katika watu ninaowapenda sana katika moyo wangu, basi hili ni swala ambalo lieleweke hivyo.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Simpendi ila lillahi, kutokana na harakati zake anazofanya, muashara wake na watu wa aina mbalimbali. Lakini ukiona chakula kimepikwa, kimeiva, kitamu, basi wapo waliokipika, na waliokipika tumeambiwa wako hapa. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu amwafikishe ndugu yetu huyu aendelee na mwenendo huu, ampe husnul khatima.
Amin.
Na wazee wetu Mwenyezi Mungu awalipe kwa kazi kubwa hii ya malezi walioifanya.
Amin.
Labda tu pia nimalizie tu kwa kuwaeleza tu ndugu zangu, kama kuwakumbusha, kama nilivyosema awali, tutakuja na mzee ili tustafidi sote, lakini tukumbushaneni sana juu ya kuwasomesha watoto wetu dini.
Mashaallah.
Kusomesha kutoka kwa walimu na kutoka kwa wazazi. Kila mtu ana wajibu wake katika kusomesha. Kusomesha sio kazi ya walimu peke yake. Kama mwalimu aachiwe asukumizie wanafunzi, akishapelekewa ile siku ya kwanza, haya ndio kishakabidhiwa, sasa yeye mwenyewe atajua. Wakitoroka atajua atawapata wapi. Wana vitabu wajue yeye, hawana shauri yake. Wenda cheza ni yeye, wenda soma ni yeye. Na tena wakati mwingine tumnyang'anye mwalimu wakati wa kilimo, ndio akalime tu madrasa hawaji. Hili ni jambo ambalo litatufanya tuje tuulizwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah.
Lakini pia vile vile elimu na amali, kuanzia kwa mwalimu, walimu wenzangu, tusomeshe watoto, lakini tuwape na tabia nzuri, tuwape na suluki nzuri. Sio tukishasomesha faslun fil wudhui, akishajua faradhi za udhu ni ngapi, nguzo za swala ni ngapi, halafu haswali, na sisi tunajua kabisa kwamba mtoto fulani haswali. Wewe mwalimu wajua kama wanafunzi wako haswali, lakini waona kana kwamba hilo si jukumu lako. Hapana, wewe ndio wa kwanza kabisa mwenye jukumu hilo la kuhakikisha mwanafunzi unayemswalisha anaswali, mwanafunzi unayemswalisha anafuata yale unayomsomesha. Lakini na kwa wazazi nao vile vile pia tusaidiane katika kuhakikisha kwamba wanaoyasoma watoto tunayatekeleza huko majumbani. Na la mwisho kabisa ni kwamba sisi watu wa Lushoto inaonekana kwamba tuna mwamko mkubwa sana wa kupenda dini, kama ambavyo hapa tumekusanyika wengi sana. Hapa ukiuliza hapa kuna wengine watoka mbali sana, masafa marefu kuifuata hadhara hii, ni kuonyesha kwamba wana mwamko na jambo hili la dini. Lakini je, ni kwa upande tu wa kuhudhuria hizi hadhara au hata kwa vitendo? Umefika wakati lazima tubadilikeni, tutekeleze maamrisho, tuacheni makatazo. Hasa zile mila zisizofaa ndio tuziache kabisa. Hapa kwenye mila ndo pana mtihani hapa.
Kuna ule msemo ule usemwao, mila yako ma ni ya dini haikoma.
Haikoma. Tayeb.
Huu sio msemo mzuri ndugu zangu.
La ilaha illallah.
Shekhe, msemo huu maana yake ni kwamba mila ya ua lakini dini haiui. Maana yake ni kwamba jambo la kimila hata kama liko kinyume na dini lifanywe, kwa sababu mila ya ua, dini haiui. Hii ni misemo imepitwa na wakati. Yale mambo ya vitigo yale, mtu amefia, amekufa kaacha mke, watu wenda ondoa vitigo. Nafikiri nikisema hivyo wenyewe wajua. Afuatwa mke, watu wakaondoe vitigo, kile kitu hakuna ndugu zangu.